Oh yeah, vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza. Ni kwamba ni kitu ambacho kiukweli kinaweza ikawa ni surprise kubwa sana bwana. Watu wengi sana nadhani walikuwa hawajategemea kwamba hiki kitu kitatokea, kwa sababu tukizingatia ni kwamba kutoka pale KONDEGANG huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao ndio wa kwanza kabisa kusainiwa. Kama nakumbuka kipindi kile wakati WCB baada tu ya kujitoa Harmonize Konde, baada ya Harmonize kuanzisha KONDEGANG, alivyojitoa tu WCB, ni kwamba akaanzisha lebo yake, na baada ya muda kidogo akaahidi kwamba atatangaza msanii mpya, ambapo huku Wasafi wakamtoa Zuchu. Baada ya miezi kadhaa akaja akatoka IBRA kutoka pale KONDEGANG. Na IBRA ndiyo msanii wa kwanza kabisa kusainiwa katika lebo hiyo, na mpaka sasa hivi amekuwepo pale na sio tu msanii au zao la KONDEGANG, lakini pia sio yeye peke yake, pia vile vile yupo Anjella ambaye ni msanii ambaye tumemfahamu kupitia lebo hiyo hiyo ya Konde Music Worldwide. So wasanii hawa wawili tunaweza kusema kwamba wamefahamika kutoka pale pale KONDEGANG, lakini kuna wasanii wengine ambao tulikuwa tayari tunawafahamu ila tu wakajiunga pale Konde Music Worldwide, kama vile tulimuona Country Boy ambaye alikuwa ni rapper ambaye anafahamika vizuri tu hapa Tanzania, na yeye pia akapata nafasi ya kujiunga pale Konde Music Worldwide. Lakini pia vile vile Cheed pamoja na Killy na wenyewe pia tulikuwa tayari tunawafahamu wakitoka katika lebo ya Alikiba ya Kings Music Record, ambapo na wenyewe nao pia tukawaona wakiwa wamejiunga pale KONDEGANG. Lakini hawa ni wasanii ambao wamehamia tu, ambapo mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba tayari wasanii hao wote watatu wameshajitoa. Tukimzungumzia Country Boy, yeye alijitoa mapema kabisa mwaka huu, lakini kwa upande wa Killy pamoja na Cheed wamejitoa tarehe 10 mwezi wa 10, ndipo taarifa zikatangazwa rasmi kwamba wasanii hao tayari wameshajitoa. Lakini kwa wasanii hawa wawili waliobaki, kujitoa kidogo inaweza ikawa ngumu, kwa sababu ukizingatia ni kwamba wamefahamika kupitia lebo hiyo. Yani bila ya hii lebo it means kwamba wao tusingekuwa tunawafahamu. Hapa tunamzungumzia Anjella pamoja na IBRA. Sasa siku hii ya leo bwana ni kwamba IBRA bwana aliweka picha kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa amedokeza tu picha zake na vitu vingine kama hivyo, lakini Harmonize akaenda kucomment pale kwamba sasa hivi tumebakia wachache, akiwa anamaanisha kwamba yani pale KONDEGANG sasa hivi wasanii wameshajitoa kadhaa, kwa hiyo wamebakia wachache. Of course wamebakia wasanii watatu tu, ambapo ni IBRA, Harmonize pamoja na Anjella. Hivyo basi Harmonize akasema kwamba tumebakia wachache, ni ngoma juu ya ngoma, kama nilivyozungumza katika video iliyopita. It means kwamba sasa hivi wanataka wawe wanaachia ngoma nyingi kwa sababu tayari wamepungua, wako wachache. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba IBRA bwana aliingia live kupitia ukurasa wake wa Instagram, na maneno ambayo ameyazungumza IBRA kidogo yameibua maswali mengi, yameibua question mark bwana, kutokana na kitu na vitu ambavyo amevizungumza IBRA. Maana tunafahamu kabisa kwamba msanii huyu IBRA kutoka pale KONDEGANG ni moja kati ya wasanii ambao kama kutoka itakuwa ni big story kwa sababu ukizingatia ni kwamba tunafahamu kwamba IBRA yeye ametoka, yani pale ndipo sehemu ambayo yeye amezaliwa, tunaweza kusema hivyo, ni pale ndio sehemu ambayo pekee yani tumeanza kumfahamu kupitia lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Sasa hii video ambayo amerekodi ni kwamba alikuwa yuko live, na wakati yuko live bwana akawa anapewa maswali, mashabiki walikuwa wanamuuliza maswali mawili matatu, na katika maswali ya wabongo ukizingatia sana sasa hivi ni kwamba kuna hili fukuto la wasanii hao wengine kujitoa, wakina Killy pamoja na Cheed, watu wakawa wanamuuliza pia, je, IBRA na yeye pia ana mpango wa kujitoa pale KONDEGANG au bado yupo? Na kuhusiana na hiyo issue bwana IBRA mwenyewe amezungumza, amedai kwamba wamsubirie subirie na yeye pia atajitoa, ataenda sehemu nyingine kutafuta maisha, kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawajategemea kwamba hilo ndio litakuwa jibu la IBRA, kwa sababu ukizingatia mtu kama vile Cheed alishawahi kuulizwa siku ile Tabata wakati Harmonize anafanya show pale Tabata ya ilikuwa ni Afro East Carnival, ilikuwa Tabata pale backstage, bwana Cheed aliulizwa kwamba je, utajitoa pale, kuna siku ambayo uta move on au utatoka pale Konde Music Worldwide, akadai kwamba yeye hicho kitu watu wasahau, lakini ndio hivyo tena, tarehe 10 juzi tu hapa ikatangazwa kwamba amejitoa yeye pamoja na Killy. Lakini kwa upande wa Ibraah, yeye alivyoulizwa hili swali na mashabiki, yeye amenyoosha maelezo akasema kwamba na yeye pia atatoka kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine, lakini sio leo wala kesho, itabidi wasubiri subiri. Hebu msikilize hapa Ibraah mwenyewe.
Hamna tatizo, hamna shida. Hamna tatizo, hamna shida. Ni maisha tu, tunaishi. Mimi naamini hata hiyo nafasi ambayo wewe unaizungumzia sasa hivi nitaiacha, niliitafuta pia, so nitatafuta nafasi sehemu nyingine, nitatafuta maisha mengine, lakini subiria subiria kidogo. Subiria subiria kidogo, maana
Yeah, hayo yalikuwa ni maneno ya Ibraah mwenyewe, anadai kwamba watu wasubirie subirie kidogo, hiyo nafasi ambayo ataiacha pale KONDEGANG aliitafuta. Kwa hiyo yeah, hivyo ndio vitu ambavyo
hamna tatizo, hamna shida, ni maisha tu, tunaishi. Mimi naamini hata hiyo nafasi ambayo wewe unaizungumzia sasa hivi nitaiacha, niliitafuta pia, so nitatafuta nafasi sehemu nyingine, nitatafuta maisha mengine, lakini subiria subiria kidogo.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno yake. Na kwenye upande wa comment hapa kumekuwa na comment chache sana. Kuna mtu hapa anaitwa Hatibu Simba anasema kwamba bwana, hivi Ibraah yupo kweli, mbona hasikiki tena? Kuna mtu mwingine hapa amesema, huyu hapa anaitwa Cheko tu amesema kwamba bwana, sema mpaka tumekusahau. Bwana, watu wanadai kwamba Ibraah yuko kimya sana mpaka wameanza kumsahau. So hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea huko mitandaoni kuhusiana na hii issue, lakini hatudhani kama alikuwa yuko serious, kwa sababu mpaka sasa hivi katika wasanii ambao wanapata airtime kwa pale KONDEGANG, Ibraah ni mmoja wapo. Bwana, ukiachana na Harmonize, Ibraah amekuwa akipata airtime ya kutosha ukilinganisha na wasanii wengine kama vile wakina Chidi. Chidi bwana, kiukweli hakung'aa kabisa kipindi akiwa yuko pale KONDEGANG. Msanii ambaye ameng'aa pale KONDEGANG kwa hawa wawili Chidi pamoja na Killy ni kwamba Killy ameng'aa zaidi, ukizingatia hata Killy wakati anaachia ngoma zake zilikuwa zinafanya poa sana, tofauti kabisa na Chidi. Hata uzinduzi, ile introduction, uzinduzi wa mara ya kwanza kabisa ya mtu mzima Chidi kuachia kazi ilikuwa kidogo mambo yalikuwa mengi, walikuwa wanagairisha gairisha na vitu vingine kama hivyo. Upepo kidogo wa Chidi ulipotea ukilinganisha na Killy, yeye aling'aa sana na ameachia ngoma nyingi sana ambazo zimefanya poa akiwa pale KONDEGANG. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana, ukilinganisha na kipindi kile wakiwa Kings Music, Chidi alikuwa anang'aa, Killy alikuwa hang'ai. Walipokuja KONDEGANG, Killy akawa anang'aa, Chidi akawa hang'ai, lakini wote wamefanya maamuzi ya kwa pamoja, wote wamejitoa. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na Ibraah naye pia amefunguka hayo niliyokuelezea hapo, na umemsikia yeye mwenyewe. Ukiwa kama mdau na kipi cha kuzungumza, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.